Mwanachama mmoja hapa, ndugu yangu, my friend, karibu.
Mheshimiwa Spika na wenzangu wote, hamjamboni.
Hatujambo.
Hamjamboni tena.
Hatujambo.
Sasa mimi kitu naweza kusema kwa siasa za Western, the way you know vile mambo inaenda, hata nyinyi mnajua kwa ground mambo si mzuri.
Yeah.
So mnajua hivyo?
Yeah.
Kwa ground mambo si mzuri.
Hey.
Na tusipokaa chini tujue vile sasa tutaipeleka mbele, hakuna vile tutapanga mambo yaende vizuri. Si mnajua hivyo?
Yeah.
Kitu ingine nitakana sisi kama vijana vile tumejitokeza hivi kuja mahali hapa.
Yes.
Those people wale wenye wanakuja nitakana tuwaambie, tuwahamasishe, wajue hii kwa ground mambo si sawa. Si ni hivyo?
Yeah.
Si mnajua ni hivyo?
Mm.
Sasa kitu kingine naweza waambia, lazima viongozi wa Western tukuje pamoja, tupange, tuone vile sasa itaenda mbele.
Yes.
Kitu kingine vijana, ambie mwenzako ashike kura, ambie mwenzako akamate kura, kwa sababu 2027 ni miaka 2 peke yake imebaki.
Yes. Wanaanza kuandikisha tarehe 29. Mm.
Ama danganya?
Sawa.
Ukiwa na ID andikisha kura.
Only 2 years peke yake remaining, only 2 years na tuende tena kwa debe. Wewe simama MCA mahali, yule mwingine simama ubunge mahali, at least tujaribu kuona kama tutabadilisha ujumbe ya Kenya. Si ni kweli?
Yeah.
Kitu kingine what I'm trying to express is, wacha tujaribu tuache uoga.
Yes.
Unasikia?
Mm.
Angalia huku tafadhali mheshimiwa. Kitu kingine tuache uoga. Tukiacha uoga, now we are the time asi hii ndo wakati mzuri wenye tutafanya Kenya ifike mahali penye nitakana tufikishe. Si ni kweli?
Yeah.
Kitu kingine nataka sisi kama mimi mwenyewe naitwa Basil Omondi na natoka maeneo ya Homa Bay.
Yes.
Homa Bay.
I come from Homa Bay.
Mm.
Lakini Homa Bay County, mimi ni mtu wa Gladys Wanga.
Wanga.
Yes.
Mnajua hivyo. Nadanganya kweli?
Mm.
Wanga.
Huko Rusinga huko.
Mtu wa Wanga.
Rusinga Island huko huko hivyo.
Huko Mbita.
Sasa kitu ika hapa Mbita
Mtu ya Wanga.
Mm.
exactly.
Mtu ya Wanga.
Sasa kitu nataka tupange, nataka tukue serious vile tu Wajaluo wamekuwa serious hivyo, pia Western watu wakuwa serious, tujaribu tuone kama tutapeleka hii eneo mbele.
Mm.
Si ni kweli?
Kweli.
Mheshimiwa Shiracko hapa anajua mambo inatakana iende mbele, nataka tupange siasa mzuri, wabunge wote Western tujipange pamoja, MCA wote tupange mambo pamoja, na pia itakuwa vizuri Western pia hata tusimamisha hata rais. So mmeona hata rais bado hakujafaulu Kenya. Western lazima this round tusimamishe mwanasiasa ambaye atafanya maendeleo katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo nimefurahi sana. Kuanzia leo tutakuwa mahali hapa town kwa express, wale watu Western wasikie hii habari in that this round kila mtu achukue kura. Rais lazima this round tubadilishe rais. Asanteni sana.